Nyie makhurafi kwenye maulidi mna vita gani? Nchi yetu ilivyojaa amani, vita vipi? Sual: hal yajuzu lirrijali al-inshad al-islami, wa hal yajuzu ma'a al-inshadi ad-darb bid-duff lahum, wa hal al-inshad jaizun fi ghairi al-a'yad wal-afrah? Swali hilo Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah aliulizwa kwenye kitabu Fatawa Sheikh Muhammad Al-Uthaymeen ambacho kimekusanywa na Ashraf Abdul Maqsud. Katika fatawa zake Sheikh lilikuja swali hili, hal yajuzu lirrijali, Sheikh anaulizwa, je, inajuzu kwa wanaume al-inshadu al-islami, uimbaji wa Kiislamu, kuimba uimbaji wa Kiislamu kama hizo kasida sasa. Wa hal yajuzu ma'al inshadi, na je kuna juzu pamoja na kuimba ad-darbu bid-dufi lahum, kupiga dufu kwa ajili yao. Wa hal al-inshadu jaizun fi ghairi al-a'yad wal afrah, na je kuimba kuna juzu katika kusikokuwa wakati wa Idi na wakati wa furaha. Jim, aljawab, jawabu, al-inshadu al-islamiyu, uimbaji wa Kiislamu kama unavyoitwa, inshadun mubtada'un, ni uimbaji uliozuliwa. Yushbihu mabtada'atuhu as-sufiyya, unafanana na kile ambacho wamekizua kitu hicho masufi. Mashekhe wote wanakitiza haya ni mambo ya usufi na ukhurafi, maulama wetu hao. Yushbihu, unafanana uimbaji, mabtada'atuhu as-sufiyya, kile ambacho wamekizua kitu hicho masufi. Walihadha, na kwa ajili hiyo, yambaghi aludulu anhu, kunatakikana kwenda kombo na mambo hayo, ila almawaidh, na kuelekea kwenye mawaidha, ila mawaidhi alqur'ani was sunna, na kuelekea kwenye mawaidha ya Qur'an na Sunna. Kunatakikana aludulu anhu, kwenda kombo na kuachana na mambo hayo, ila almawaidhi alqur'ani was sunna, na kuelekea kwenye mawaidha ya Qur'an na Sunna. Tuyaache mambo hayo ya anashidi za Kiislamu na tuendelee katika Qur'an na Sunna. Allahumma, isipokuwa illa, isipokuwa, Allahumma illa, hivi ni katika yale matamko ya istithna ya kuvua kitu. Allahumma illa, Allahumma isipokuwa, an yakuna fi mawatini alharbi, lifanyike hilo katika maeneo ya vita, liyustaana bihi ala aliqdami waljihadi fi sabilillahi ta'ala, kwa ajili ya kutaka msaada na uko kuimba juu ya kusonga mbele na juu ya kupigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Labda kama ni kasida za hamasa kuwahamasisha mujahidin na watu wa hurub, wale askari wanafahamu umuhimu wa maneno ya hamasa katika maeneo ya vita. Maana wakati mwingine watu wanachoka, watu wanakata tamaa, naona bwana, au mtu wanapoteza nini ile hamu kwa kuona labda madhara ni makubwa, basi wale majemedari wa kivita wana maneno yao ya kuhamasisha ili mtu afanyaje, asonge mbele. Sheikh anasema labda katika maeneo kama hayo, fahadha hasanun, jambo hili ni la sawa sawa. Haya, nyie makhurafi kwenye maulidi mna vita gani? Nchi yetu ilivyojaa amani, vita vipi mlivyokuwa navyo? Labda mseme mko vitani, au kuna kazi ngumu mnaofanya pale katika uwanja wa maulidi au katika hafla zenu, mmekaa wenyewe kwenye mawaidha, hamjengi wala hamchimbi mashimo ya vyoo. Makasida ya nini? Anasema Ibn Uthaymeen, wa idha ijtamaa ma'ahu ad-dufu, na litakapokusanyika na huko kuimba dufu, ikawa sasa watu wanaimba na ngoma zinapigwa, kana ab'ada ani sawab, itakuwa hilo liko mbali zaidi na usawa. Ni nukuu hiyo kutoka katika fatawa Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Haya, tunamalizia, ilikuwa ni faida katika anashid. Tunamalizia swali letu. Kwa hiyo Sheikh anasema amma al-ashya'u allati, jawabu la Sheikh Al-Fauzani kwenye kitabu chetu sasa la asli.
Ama vitu ambavyo yusammunaha tarfihia, wanaviita vitu hivyo ni anasa na starehe. Fahadhihi fil waqi'i, na hivi vitu hivi katika uhalisia, la yanbaghi an takuna fil barnamij, haitakikani viwepo vitu hivi katika ratiba. Fil baramiji ni wingi wa albarnamij, katika ratiba. Liannaha taqta'u juz'an min alwaqti bila faida, kwa sababu vitu hivi vinakata sehemu ya wakati bila ya faida yoyote. Wakati unamaliziwa bila ya faida, watu kuimba imba tu. Bali rubbama tushghiluhum, bali huenda hizi nyimbo hizi zikawashughulisha wao hao wanafunzi. Bali rubbama tushghiluhum, huenda zikawashughulisha wao, nyimbo zikawashughulisha wanafunzi. Watunsihim alfaida allati jao min ajliha, na zikawashughulisha na zikawasahulisha ile faida ambayo wamekuja kwa ajili yake. Watunsihim alfaidata, na hizo nyimbo zikawasahulisha wao faida allati ambayo jao min ajliha, wamekuja kwa ajili yake faida hiyo. Wa min dhalika, na miongoni mwa hayo yasiyofaa ambayo hayana faida, at-tamthiliyat, ni maigizo, mambo ya uigizaji. At-tamthiliyatu ni maigizo, wal anashidu na kasida. Fa innahu mujarradu lahwin wa la'ib, kwani hakika mambo hayo ni mujarradi wa upuuzi na mchezo. Wa tadarrubi at-tullabi ala mutaba'ati al-masrahiyat, na ni kuwazoesha wanafunzi, kwa maana kunapatikana ndani yake vile vile watadarrubi at-tullab, na kuwazoesha wanafunzi ala mutaba'ati al-masrahiyat, juu ya kufuata maigizo, wal aghani, na miziki, allati ambayo tubathu fi wasaili al-i'lam al-mukhtalifa, ambayo inarushwa katika vyombo vya habari mbalimbali. Maana mkishawazoesha watoto kuimba na kuigiza igiza, utawafanya sasa wawe na wafuatiliaji wa musalsalati, wa mambo ya series sasa, na miziki ambayo inarushwa katika vyombo mbalimbali vya habari. Na hayo ni madhara kwa vijana wetu, na vijana wamedhurika sana kiakili, kimasomo, kimaadili kwa sababu ya mambo haya. Miziki na mafilamu yametuharibia vijana. Watoto wetu wamepoteza maadili kwa kiasi kikubwa sana. Watoto wa kiume wakapoteza maadili ya wanaume. Kajitu la kiume kama binti unaliona. Mashoga wametokea humo, wasagaji wametokea humo, hawa matomboi, midume, mijike dume imetokea humo, ni hawa mafilamu. Sikwambii maadili mengine machafu yaliyopatikana kwa sababu ya mambo haya. Basi tumepata faida katika fatwa hii, walillahi alhamd. Tutaishia hapa, muda wetu umetutupa mkono. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in, wa jazakumullahu khaira.
فإذا أردت أن تكون سلفيا حقا فعليك أن تدرس مذهب السلف بإتقان وتعرفه ببصيرة، ثم تعمل به من غير غلو ومن غير تساهل. هذا منهج السلف، هذا هو منهج السلف الصحيح. نعم. أما مجرد الادعاء والانتساب من غير حقيقة هذا يضر ولا ينفع.